Yako mtazamaji wa kwangu, mimi ni Tunza Amos ndani ya Bienve TV, nyuma ya kamera ni Andrew Genius. Leo tumekuja kukutana na Shuta ambaye jina lake atalisema mwenyewe, lakini ningetamani mimi nikwambie, lakini atajitambulisha mwenyewe. Asante na kusii tu ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Tunaendelea.
Bienve TV.
Ya, kama nilivyowaambia, ndugu mwenyewe ndio huyu hapa, atajitambulisha mwenyewe. Habari yako?
Salama.
So tungependa umjuze mtazamaji wa Bienve TV jina lako.
Kwa majina kamili naitwa Espoir, lakini jina langu la ofisi naitwa Tolo Pro Rio.
Eti yeye ndo Tolo Bro. Kama ulikuwa unamsikia sikia Tolo Bro, Tolo Bro kwenye Bienve TV ndo mwenyewe huyu hapa. So Tolo, wewe unafanya vizuri kwenye kazi ya shooting za video na vinginevyo.
Asante.
Tungependa uwajuze watazamaji wa Bienve TV kuhusu swala nzima kabisa la shooting zako za video.
Shooting za video zinategemeana na msanii na budget. Kwa sababu unajua video ni wimbo kwanza. Idea ya nyimbo mlivyoenda studio ukaimba, unajua mimi nataka niimbe hichi, nitashoot hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Na maana ukimletea director, yeye tu anakukamilisha kile ambacho ulikuwa unakiongea kule studio. Na nafikiri asilimia 80 watu wanakwenda studio kule wanataka kufanya nyimbo, anajua nitashoot hivi. Kwa hiyo kija kwangu mimi nakuwa tu nakukamilisha. Yeah.
So Tolo, unasifika sana kwa kazi ya shooting. Tungependa kujua umesomea au vipi?
Mimi kusema kweli sikukurupuka. Ya, kwanza niseme ni kitu ambacho kiko kwenye familia yangu. Babangu mimi alikuwa professional kupiga picha, alikuwa piga picha tukiwa kitambo enzi hizo. Nafikiri mimi nilipokea ilikuwa 2015, siku 10, kati ya 14 na 15 kama sikosei. So mimi nilisomea, mwalimu wangu kwanza alikuwa anaitwa Justin Silverboy au Kiriku. Nafikiri anafahamika sana sasa, alikuwa anaishi Kigoma, akaendaga Zanzibar, aliwaga mzungu, anaitwa Silverboy, ndio mwalimu wangu wa kwanza. Nafikiri nilianza, nikasafiri nikaenda Dar es Salaam, nikarudi. Lakini kabla sijaenda Dar es Salaam kwenda, nilikuwa nimefanya kwanza na mwalimu wangu hapa hapa kambini. Anaitwa Silverboy, nafikiri nishamtaja. Tulisukuma kiasi fulani mpaka nianza kufanya kazi, ikabidi mimi niende kwanza kusomea. Nikaenda, nikarudi. Kulingana vile budget nilikuwa sina management tena nitapata hiki na kile. Nikaanza kujiongeza. So kujiongeza, nachukua hichi, nachukua hili baiskeli, nalifumua, natengeneza mambo yangu. Mpaka kafikia hatua nikapata kiasi fulani cha pesa. Kuna watu walinisaidia, nikapata nafasi, nikanunua kamera, nikaongea na mzazi wangu pia, kwa sababu na pia alikuwa anapenda kufanya kupiga mambo ya picha nini. Akaniambia natakiwa pambana tu mwanangu, usikate tamaa. Akaniongezea kompyuta, nikapata kompyuta, ndio nilipoanziaga hapo. Yeah.
Toka uanze kazi ya shooting una miaka mingapi kwa sasa?
Nafikiri tokea nianze shooting nilikuwa 2015, ndio na 15, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12. Na miaka 7 sasa hivi nafanya kazi ndio.
Miaka 7. Kwenye hii miaka 7 unaona ni mwaka upi uliofanya vizuri kabisa na ukakupa jina sana?
Nafikiri nilianza kupata jina. Nafikiri msanii ambaye nilianza naye alikuwa anaitwa Mgambo, ndio nilianza naye. Nilifanya naye mwaka mmoja tu, ilikuwa ni ile 2015 nikaanza kufahamika mdogo, kwa sababu location za picha mimi nilizianza. Kama nasikia location za picha, watu wanapiga picha sana ni nini, wengine wamejiongeza mpaka waanza kutengeneza simu background. Nilianza mimi, tulikuwa hata tujua kupiga picha, lakini kila kitu nilikianzisha mimi. Namshukuru Mungu kilipokelewa vizuri. Ndio nilikoanzaga huko, lakini jina liliinuka sasa baada ya kufanya na Diki, nyimbo yake ilikuwa si 2010 na ngapi ile, ilikuwa Bonane. Ya ile nyimbo bwana, nafikiri ndio watu waliweza kunifahamu zaidi sana, na ndio nikawa napata kazi nyingi. Yeah.
So turudi nyuma kidogo, kama ulivyosema kwamba wewe ndio ulianza idea ya kwenda location na picha zako ukaanzisha hivyo. Ilikuwaje hiyo idea ikakujia na ukaona ukifanya hicho kitu kwa jamii?
Unajua kipindi cha zamani watu walikuwa wanapata management, anaambia akipiga simu kutoka Ulaya bwana, nikuletee nini huko? Unasikia nilete simu. Wana kipindi kile nilete simu, watu wenye akili walikuwa na makamera nini, niliwakuta kina Donut, niliwakuta ndio walikuwa wanafanya video ndio. So nilivyokuja na idea ya picha, nilikuwa na kamera ilikuwa ya zoom lens tu ya kawaida, ilikuwa digital camera. Sasa nikajiongeza mimi. Unajua unapokuwa mzoefu wa kitu kiko kwenye damu yako lazima utacheza nacho kama inavyotakiwa. Unajua kuna kipindi fulani nitembeaga Instagram nilikuwa na picha za wenzetu kama vile ziko kama na quality kali sana, alafu ziko na mazingira tofauti sana.
Kuna brother yangu mmoja anaitwa Ziga mtumishi, anakaga Detro, ni mtumishi. Akaniambia, dogo, unaona hizi picha hizi ni zinaitwa location focus. Kwa sasa mimi nilikuwa sielewi masuala ya focus kwa sababu bado sijaanza. Nilikuwa na kama kesi sijui nini kinachoendelea. Ah, nikasema mbona kwa na mimi nikapima kwanza. Mtu wa kwanza kupiga location anaitwa Rabi Rapa. Sasa hizi anaitwa Rabi Miss, Rabi nani ule?
Rabi K.
Rabi Kenzo. No, sio Rabi Kenzo, anaitwa Rabi Rapa. Sasa hivi anaimba nyimbo za Injili. Sawa? Ule ndio tulianza gana, akafuata mshikaji mwingine anaitwa Luanda. Kacha wa Shandaga Marekani ndio. Baada ya hapo watu ndio wakajua nini na ni, mtu wa pili nilionaga anaanza kupiga naye picha alikuwa ni Makini. Ndio alikuwa mtu wa pili na anaanza kuingia kwenye nyaya zangu. Baada mimi kuanza kupiga location, nikaanza kwenda kwa wana nini, bwana Tolo alikuwa anapiga wale ninaopiga picha na nawaambia bwana Tolo anafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Na maana ukifanya hivi utakuwa kama anakaa mbali na ana zoom afu picha inakuwa tofauti. Baada ya hapo ndio nikaanza nikamwona Makini anafuata, afu akafuata wengine, kila mtu sasa akipiga simu Marekani, baadaye akasema simu inakuwa kamera kamera mpaka tukawa wengi, nafikiri hiyo kitu ikapita. Ndio.
Okay Tolo, toka ulipoanza mpaka sasa una miaka 7 au 8 kama ulivyosema, tungependelea kujua ni changamoto zipi unazokutana nazo kwenye hii kazi?
Mimi nimekutana na changamoto nyingi sana. Unajua kumwelimisha mtu lazima uvumilie kila hali. Mara kwanza nilikuwa nachekwa, lola ukiongee, byamo tumia. Okay, yoya, sijui kuyoya unasemaga yule. Ama jioya. Sijui huyo anafanya hivi. Sasa wana vijana wenzangu sasa wanawake nilikuwa napata shida sana. Nikifika unaona wengine sijui na nini. Sasa kila kitu watu walikuwa wakichukulia kama vile upumbavu. Unajua na enzi hizo ilikuwa mtoto mwanamke akienda kupiga picha au akienda kushoot anaonekana ni malaya. Lakini watu walivyoanza kuzoea nini, nikapata mteja wa kwanza akapenda, wa pili akaja akapenda, nikajiongeza zaidi sana, watatu akapenda, akapenda wa nne. Watu wakaanza kuona badala ya ule ujinga tena kunitukana, watu wakaanza kunisifia sasa, unaona? Kwa sababu mimi nilikuwa naumia moyo lakini nakaza buti tu. Bahati nzuri nilikuwa na mtu alikuwa ananiweka kidogo sana, ananiambia ndugu yangu naomba tu pambana utakuja kuwa vizuri, unaona? Nikiangalia tu ile nilikuwa kidogo na waba, unajua maisha toka mbali. Demu wako akiomba hata buku buku mbili ndo sasa mimi buku buku mbili mbona ndefu sana, bora tuachane. Lakini kipindi kile nilivyokuwa na kamera yangu buku buku mbili nilikuwa nampa hadi 5,000. Enzi hizo 5,000 ni hela ndefu, unampa hadi 5,000 ndio. Lakini maisha yalivyokuwa yanaenda nakuwa nini, watu wakaona sasa ule ujinga unaanza kubadilika na kuwa jina kweli. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini namshukuru Mungu ndio nilizishinda mpaka nimefika hapa nimekuwa sasa hivi na brand yangu inafanya kazi kubwa, na sio sasa hivi siko mtu mmoja, niko zaidi ya watu 5, tunazidi kusukuma. Ndio, na wanafunzi pia nawahitaji, kama kuna mwanafunzi atataka kujifunza, karibu tupo. Yeah.
Okay, asante kwa fursa hiyo. Asante kwa fursa hiyo, ni nzuri.
Ndio.
Wanafunzi kama mpo, Tolo Bro anawahitaji, mtamuona. Tolo, kama nilivyosema wanafunzi, Tolo Pro anawahitaji. Kitaka tu basi mtamtafuta, atawapa namba, mtamtafuta. Tolo, tukiachana na hizo changamoto, kwanza nikupe pole kwa sababu walikupa wengine walikuponda wakakukatisha tamaa, lakini ukajituma tu kufanya. Tukiachana na hizo changamoto, kwa sasa unasimama kama Tolo, unaona ni faida zipi kabisa kwenye hiyo kazi unazozifanya?
Faida ipo. Faida yangu kwanza ambayo najivunia ni kwamba niliwa inspire watu kuja kwenye hiki ninachokifanya mimi. Hiyo ni faida kubwa ambayo najivunia sana. Hata kama nitakuja kuwa mtu mwingine, lakini najua kwamba video photos mimi ndo nilileta, mimi ndo nilibadilisha. Nilikuwa kwenye usana, watu wakafuatia nyuma. Sawa, kwa hiyo hakuna ninachokifanya ambacho mimi sijua kukifanya, kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo najivunia, ni faida ya kwanza. Faida ya pili ipo sasa hizi kuna tulianza na digital camera, tumenunua kamera ya kwanza, tumesukuma tumesukuma, tumebana na budget, tumenunua kamera nyingine, tumenunua gimbal, tumenunua drone, tumenunua stabilizer, yani sasa hivi tumenunua mambo mengi. Kwa hiyo faida naziona pia social of course. Hiyo nitakuja kuongea siku nyingine, sasa kuitamka saa hizi. Kwa hiyo faida zipo, tumshukuru Mungu.
Kwa nini usitamke leo?
Bado ikifika muda, najua wanafiki wanakuaga katikati, maana kusikiza umefanya nini na nini, mwisho siku unaweka chumvi pale katikati, unakuta unaanza kukwama. Kwa hiyo vitu vingine tunafanyaga siri, kikikamilika ndio nakuja nikitambulisha. Yeah.
Okay, poa. Tolo, tukiachana na hayo yote, tunataka tuone future yako.
Ndio.
Unatarajia kuwa nani hapo mbele? Unatarajia kusimama kama shooter nani hapa TZ au Afrika nzima?
Okay, mimi niseme kwamba mimi nataka kuja kuwa professional video na nataka kufanya kazi na msanii yote ule, na sitaki kuishia tu hapa. Nataka niendelee mbele. Namshukuru Mungu sasa nishafanya kazi na kina Alikuwa ni Rosaline nishafanya naye kazi, B2K nishafanya kazi, Lord Music nishafanya kazi. Na maana kwamba nilianza down, tulianza kina Brother Diki, tukachukua kina Nyagomani, tulifanya nao kazi, kina nani, lakini sasa hivi tumeenda kwenye wasanii wakubwa kidogo, tunamshukuru Mungu. Tulianza chini, japo na maneno yote sasa hivi tuko juu. Na namshukuru Mungu mwezi wa 9 nafikiri nitakuwa naenda kumalizia shule yangu ya mwisho ile nije kufanya kazi moja kwa moja.
Hongera sana na baraka na kupatia, uende ufanye vizuri ili urudi uanze kazi vizuri. So Tollo, hayo yote umeyafanya kweli, acha tukusifie, umefanya vizuri. Ila kuna kitu ambacho nakisikiaga sana kwa watu. Eti Tollo, so niseme so binafsi ni mcheshi lakini achagui tabaka. Yaani kila mtu anatamani kucheka naye, kila mtu, yani vijana wenzako wanakusemaga, inakwambia wanakusemaga eti wewe kila mtu unatamani awe umuoneshe meno. Hiyo kitu wewe unaisikiaje?
Mimi niseme kwamba najivunia. Unajua maisha nisameheni, nilikuwa nataka kushoot sasa kidogo nimechoka, sorry. Unajua maisha usijione ulianza hivi, umewasaidia watu wamekuwa, ujione sasa wewe uliwasaidia watu wamekuwa kwamba ndio umekuwa kumzidi Mungu. Hapana. Unatakiwa kila mtu mwenye damu na nyama lazima ummoje kama ni ndugu yako, kwa sababu mtu anapokuletea kazi hata kuwa ni mkubwa tu, mkubwa mkubwa, mimi napewa kazi mpaka na wadogo, kuna na wakubwa saizi yangu, na ndio maana kumdharau mtu siwezi. Au mzee au mkubwa au nani, unaweza kuniambia tu leo sijui anaishi mbali. Unajua kuna wadau wengine wamekuja siku hizi wanakuambia usifanye kazi na Tollo ni mbali, hata kusaidia. Mimi sikuficha mwanangu, mimi nishasaidia watu wengi sana. Sio lazima kumsaidia tu mpaka umpe hela nini, hata ushauri. Mimi kuna mtu alikuwa amekwama, ni mshikaji tu tulifanya kazi naye kitambo kule. Alikuwa na matatizo yake, sijui nini, amekosa shilingi ngapi, nimemtolea hela yote. Ameenda ametibiwa sijui nini, amerudi, iko vizuri. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napenda kucheka na watu, na utanionaga mimi nimekasirika na mtu, nimemkasirikia mtu, labda uwe mnafiki kwangu, kwa sababu unajua mnafiki wewe ni unataka uniue. Lakini kama utakuwa ni mtu ambaye tutaendana tabia, nitacheka na hata kama atakuwa ni mdogo. Ndio mimi napenda kucheka na kila mtu, hasa wanawake nawapenda, wanaume. Yaani sichagui kama ulivyodai kwamba sitabaka. Sichaguage mimi. Hata kama ni wangu nishamwambia ukinikuta mimi niko na wanawake wengine, no, mimi siku hivi mimi ninachojali ni kazi, lakini mtu anaona naacha kucheka na mtu, kila mtu nitacheka naye. Yeah.
Okay, Tollo ni shooter ambaye anayefanya vizuri sana hapa tulipo na hata mikoani. Tukiachana na hayo, Tollo anasimama kama nani kwenye familia?
Mimi nasimama kama kaka, lakini niseme kwamba my family, Mungu ndiye anapangilia, lakini bado ila tu siwezi kutamka mambo mengine. Labda kuna watu wanatambua kwamba mimi niko vipi. Watoto tunao, lakini tuwezi kuweka mbele. Tunasubiria muda ukifika tutaongea, lakini familia tunazo. Mimi pia ni baba, lakini siwezi kutamka. Lakini hichi kitu ni baba mtoto mmoja, lakini najua hata hajawahi kumuona mwanangu, lakini mimi na mtoto mmoja. Yeah.
Okay, poa, amesimama kama baba kwenye familia. Okay, Tollo, tungetamani wagane na mtazamaji wa Bienve TV kwa mara ya mwisho.
Ni kwamba kama alivyoongea ndugu yangu, mimi naitwa Tollo Pro, asante ra. Ni kwamba sisi tunafanya kazi na nitaka niwasalimie, si ndio hivyo kuaga, ni kwamba tembelea kwenye mitandao yetu kwamba kuna kazi kubwa sana na yote wale walikuwa na hofu kufanya kazi na sisi, sasa tumeboresha huduma, tumeinua kila kitu. Nafikiri mpaka mwezi wa 10 kuna vifaa vingine mtaviona tabadilika. Kwa hiyo karibu tufanye kazi, ujuzi ni mkubwa, idea ni kubwa. Kuna wanangu wa Fia Boys, tuko wote tunashirikiana, video zinakuja. Kwa hiyo endelee kupokea vitu vikali. Kuna video fulani ambayo iko studio itatoka leo ya Prophet Dickson Boy inaitwa, kuna ile application ndio walikuwa wanawekeza pesa yao, wanawekeza 100,000 wanapata 200,000, sasa hivi imefungiwa. Ndio tunamalizia video, mtaiona. Bonge la video, salute mwanangu. Unyama ni ule ule.
Asante mtazamaji wa Bienve TV, ulikuwa nami Tunza Amos, nyuma ya kamera alikuwa Andrew Genius. Umekuja kukutana na Tollo Pro alivyoyasema, yani maneno yake yote mmeyasikia. Anawakaribisha wanafunzi na anawakaribisha watu kwa ajili ya kazi. Namba zake tungetamani azitoe kwa ajili ya wanafunzi.
Okay, namba yangu ni 0765798296. Kampuni inaitwa Tollo Pro.
Makinikeni, hizo ndo namba za Tollo Pro. Iweni makini sana. Wanafunzi wote mnahitajika kwa Tollo Pro. Asanteni.
Bienve TV.